Siku ya Jumatatu, msemaji wa ofisi ya rais wa nne Kanze Dena alidokeza kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta hapati mgao wa pesa kama ipasavyo. Alisema kuwa kati ya shilingi milioni 655 zilizotengewa afisi hiyo kati ya mwaka wa kifedha wa mwaka 2022 hadi mwaka 2023, afisi hiyo ilipokea shilingi milioni 28 pekee.
While the picture painted by Mr. Mwaura of the government's commitment to support the office of the retired president in accordance to the law is the ideal situation, it saddens this office to inform the public that unfortunately that picture does not exist. And our worry as an office is a precedence that is being set by the government of the day. Their decision to blatantly ignore execution of the Presidential Act number 11 of 2023 seems to open up a Pandora's box that will leave a retired head of state at the mercy of the government of the day.
Mapema leo Rais William Ruto alimpigia simu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujadili masuala haya ambayo msemaji wa serikali hapo jana alidai kuwa inashughulikia mahitaji ya rais mstaafu ipasavyo.
Office of the third retired president already has 33, so they have one more slot that they can ask for because they are the ones who supplied the list of the 33. And they are already deployed and earning salaries. And I wish to confirm that the office of the retired third president has staffers very well paid.
Baada ya mazungumzo ya Rais Ruto na mtangulizi wake, rais mstaafu alituma wawakilishi wake Ikulu kulikofanyika mazungumzo. Kisha Rais Ruto aliteua kamati maalum inayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma kushughulikia mara moja maswala yaliyoibuliwa na afisi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Good afternoon.
Ni maswala ambayo yameibua hisia mseto kutoka kwa wananchi na pia viongozi mbalimbali. Robbie Omondi, K24.